الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الجنة للمتقين ولو كان عبدا حبشيا، وخلق نار للعصين ولو كان شريفا قرشيا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنان بالنعام الجسام، واشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ورسولنا محمد رسول الله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله ويا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي كعادتنا بتقوى الله عز وجل، فإنها دثار المؤمنين وشعار المتقين ووصية الله فيكم أجمعين. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi wapenzi watukufu, leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo yenye fadhila kubwa, siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameelezea siku hii kwa njia mbalimbali na kwa nyanja mbalimbali, na akazungumza na kueleza utukufu wa siku hii ya Ijumaa. Ndugu zangu, bado tumo ndani ya mwezi Rabiul Awwal, mwezi ambao aliozaliwa mtukufu wa daraja anaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza katika njia pia mbalimbali, na huyu mtume ambaye amezaliwa katika mwezi huu ni mtume ambaye ni bora kuliko viumbe wote duniani. Hapa nitaparudia tena paleweke vizuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mtume bora kuliko watu wote duniani. Hakuna mtume wala hakuna nabii wala hakuna mwanadamu wa kawaida sharafu yake ikalingana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya si ya kwangu, maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao wana uwezo wa kuiangalia Qur'ani wakaangalia katika Suratul Ahzabi aya 6. Narudia tena, maneno haya Kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye mtume bora, ndiye kiumbe bora duniani. Kaangalieni katika Qur'ani tukufu Suratul Ahzabi aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yafuatayo. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qala azza wa jalla an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimetaja aya na sura ili mkapekue, asije katokea mtu akasema ile Sheikh Ulaya anasema maneno yake tu. Nimetaja Suratul Ahzabi aya ya 6, katazameni kule. Allah aliyemuumba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema annabiyu aula bilmuminin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nini maneno ama tafsiri ya maneno haya? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asema annabiyu aula bilmuminin, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aula. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza kwa ismu tafdhil kwamba mtume ndiye bora. Annabiyu aula bilmuminin, mtume ndiye bora duniani kuliko waumini wote, mtume ndiye bora kuliko watu wote. Min anfusihim, yani wao na nafsi zao, lakini wa azwajuhu ummahatuhum, wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mama zenu. Hamna ruhusa ya kuwataka, hamna ruhusa ya kuwaoa, kwa sababu mkiwataka ama mkiwaoa mtakuwa mmeoa mama zenu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, moja katika sababu nuzuli ya kuteremka aya hii, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaribisha wageni nyumbani kwake, maswahaba, na Mtume alikuwa hakubali mgeni aingie nyumbani kwake bila kula chochote. Tabia ya uchoyo Mtume hakuwa nayo. Leo kuna watu akiandaa chakula, wageni wakiingia, anamzuia mkewe, subiri kwanza, chakula baadaye. Hii ilikuwa sio tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hakubali mtu yeyote aingie nyumbani kwake bila kula chochote, na kama hakuna kitu atapewa hata maji ya kunywa anywe. Siku moja wamekuja maswahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Mama Aisha andaye dhifa ya chakula. Wakati chakula kimetengwa, kimeandaliwa, Mama Aisha anatenga chakula mbele ya wageni. Ule mtandio wake ule ukafunguka kidogo, hii sehemu ya mkono ikaonekana. Ilipoonekana, sahaba mmoja akatamani mkono wa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ninafuatayo, maka ulimshtua ule mkono. Mama Aisha alikuwa mzuri mashallah, Mama Aisha alikuwa mzuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa akimsifu, anasema huyu mwanamke mwekundu, mar'atu hamra, ni mwanamke mwekundu mwenye rangi iliyoiva. Sahaba mmoja alipouona ule mkono Ndani ya nafsi yake hakuzungumza na mtu, alinong'ona yeye na nafsi yake, akasema Mtume akifa basi mimi haraka sana nitamuoa mama Aisha. Sahaba anaiambia nafsi yake kwamba siku yoyote Mtume akifa yeye atamuoa mama Aisha. Pale pale wakati anafikiria, Allah tabaraka wa taala ameshasikia na amemuona anayesema maneno hayo. Haraka sana ikashuka aya, annabiyu aula bilmuminin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Haraka mno Mwenyezi Mungu kamtuma Jibrilu alayhi salatu wasalam, akaleta maneno kwamba annabiyu aula, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aula bilmuminin, ndiye mtu bora na mtukufu kuliko watu wote, min anfusihim, wao na nafsi zao, lakini wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mama zenu. Kwa hiyo mtu yeyote akimtamani mke wa Mtume anamtamani mama yake. Kama mtu anaweza akamuoa mama yake, basi akamuoa na mke wa Mtume. Lakini kama mtu itakuwa ni haramu kumwoa mama yake mzazi, basi pia ni haramu kumwoa mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alafu leo kuna watu wanajilinganisha wao na Mtume na kukosa adabu na maneno ya hekima. Mtu asema Muhammad ni kitu gani bwana? Yeye si mwanadamu kama mimi. Una akili wewe? Wasemaje kwa mtume kama mtu kama wewe? Kuna watu wenye akili kukushinda, wenye fikra kukushinda, wenye mawazo kukushinda, wenye ilmu waliobobea. Walimtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, Muhammadul bashar la kalbashar. Ukimtazama Mtume utamuona ni mwanadamu wa kawaida, lakini zile auswafi zake na yale matukufu aliyopewa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mtu wa kawaida kama wewe. Zangu Waislamu, huyu ndio Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume alikuwa ni mtume wa muujiza. Mtume alikuwa ni mtume wa miujiza. Leo kuna mambo ukiyazungumza, ukiingia ndani vizuri, utakufurisha watu. Kuna watu hawatakuelewa, lakini ndivyo ilivyo. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Ukitaka kubali, ukitaka kanusha, uingie motoni. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa miujiza, ana mambo makubwa ambayo hata maswahaba alikuwa anawachanganya. Katika moja ya miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anahadithia habari hizi sahaba mmoja akiitwa Uqaili ibn Talib radhiallahu anhu, anasema safartu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba anasimulia siku moja amesafiri yeye na Mtume. Safartu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja nimesafiri nikiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faraaitu bithalathati ashya, niliona mambo matatu kwa Mtume. Fastaqara alislamu fi qalbi, Uislamu ukatulia zaidi katika moyo wangu. Sahaba wa Mtume anasimulia haya, anasema siku moja nimesafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kayaona mambo matatu kwa Mtume, Wastaqara lislami fi qalbi, Uislamu ukatulia katika moyo wangu baada ya kuona mambo hayo matatu. Jambo la kwanza akasema, arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yastaqdiya hajatahu, aende haja. Lakini tuko porini sisi, tuko safarini jangwani, miti iko mbali. Usizeni vizuri, sahaba anasimulia Mtume anataka kwenda haja, lakini wako jangwani, miti iko mbali. Faqala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Uqaili bin Talib bin Abi Talib, akamwita ya Uqaili, ewe Uqaili, taal, njoo, idhhabu ilaiha, nenda kwenye miti ile, waqulaha, na uiambie hiyo miti kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kukidhi haja yake. Sasa ukishaiambia miti maneno hayo, iambie maneno haya, fataalina liyakuna lahu sitra, hebu ninyi miti ninyi fanyeni haraka, kafanyeni stara kwa Mtume, mumzunguke Mtume asionekane Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili Mtume akidhi haja yake. Sahaba huyu anasema nikaenda kwenye ile miti, nikayaambia ile miti maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema fama atmamtu lkalam, sikumaliza maneno, sikumaliza maneno, illa waraaitu lashjara, isipokuwa niliona miti yote inqataat min usuliha, ikinyoka yote na mizizi yake. Watahawalat haula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikang'oka miti na mizizi yake kana kwamba inavutwa na trekta ama greda, ikaenda ikafika ikamzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mungu asema ndio khairul baria, ndio mbora kuliko viumbe wote duniani. Anasema fama atmamtu lkalam, maneno yangu hayakumalizika isipokuwa waraaitu lashjara, niliona miti yote inqataat min usuliha watahawat haula rasulillahi sallama, nikaona miti yote imeng'oka na mizizi yake inaelekea aliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikazunguka, Mtume akawa haonekani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya jambo lake pale. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, narudia tena kusema Mtume tukimzungumza vilivyo tutakufurisha watu hapa, na kuna watu hawatakubali, kuna watu hawatuamini kwa ujahilia wao, lakini Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha fadhila kubwa sana. Jambo la pili anasema Uqail, katika mambo ambayo alipoyaona akiwa na Mtume, anasema Uislamu ulitulia katika nafsi yake. Jambo la pili anasema dhahabna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja tumetoka tunakwenda zetu tukiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faraaina rajulu min al-arabi, tukamwona mtu mmoja katika wale Waarabu wa mashambani, mabedui wale wa shamba wa shamba. Na kuna Waarabu na kuna Aarabu, kuna Waarabu khalis na kuna Waarabu mabedui.
Kutoka porini huko. Anasema yule Mwarabu alikuwa akimkokota ngamia, wakati akimkokota, wa biyadihi sikinu, katika mkono wake ile bedui ana kisu. Faqala Almustafa sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule bedui wa Kiarabu, madha turidu ala hadhihi sikin? Akamwambia, haya bwana mkubwa, niambie hichi kisu unakusudia kufanya nini? Yule bwana akasema, hadha jamalun la yati faidatun wala ribhun fi amali. Akaambia hii ngamia huyu haniletei faida yoyote wala mafanikio yoyote katika kazi zangu, kwa nakusudia nimchinje huyu, nikishamchinja basi walau ile nyama yake nikiuza nitapata manufaa makubwa. Aliposema hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule ngamia kwamba ni kwa sababu gani huyu bwana anasema humletei faida, humletei mafanikio, anakulisha na hivi na hivi, vipi? Yule mnyama alitamka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitamka. Leo tukisoma katika Barzanji, watabasharat luhushu lmashariki walmagharibi wadawabuha albaharia, mtaona haramu. Hakuna haramu kama hii. Sahihi hadithi sasa, fatana hii. Sayyidina Jaafar amezungumza katika Barzanji akasema siku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watabasharat luhushu lmashariqi walmagharibi, wanyama wote wa mashariki na magharibi walipeana habari ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena anasema wadawabuha albaharia, mpaka samaki baharini walipeana taarifa kwamba leo kuna kiumbe amezaliwa duniani. Mpaka samaki baharini walipeana taarifa kwamba kwa hakika amezaliwa mtukufu wa daraja, amezaliwa mbora wa viumbe wote duniani. Lakini kwa sababu ni Barzanji ile, watu hawataki, na hawataki kiilmu, hawataki tu kwa ubishi wao wa vijiweni kwa kahawa. Maana mtu hakatai kiilmu, anakataa kiubishi kwamba hataki tu. Una hoja huna, una aya sina, leta adila bwana, unakataa tu kwa maneno kwenye kahawa na kwenye bao. Ndio dini hiyo? Dini inataka uwe na hoja shekhe, uwe na maalumati. Ilmu kitu kingine. Mkisikia ilmu, yani muheshimu sana ilmu, kitu kingine. Kwa hiyo anasema yule mnyama alitamka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi siwezi kumtii huyu bwanangu, lianna fi baitihi, kwa sababu nyumbani kwake ahlun, kuna familia, kuna watu ndani ya familia yake, la yusalluna, hawaswali maskini, wapo tu nyumbani kwake huyu bwana alinifuga, kuna watu ambao hawaswali. Fa akhafu, ninaogopa sasa, An yanzila alaihim lana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akateremsha lana wal adhabu na adhabu mbalimbali, wa ana fihim, hali yako mimi nipo katika familia hii, bora niuze au nichinje niondoke katika familia hii, kwa sababu siwezi kuishi na watu ambao hawaswali. Mnyama atamka amama Rasulillah, anatamka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si mchezo. Jambo la tatu anasema Uqayl, katika mambo ambayo niliyaona nikiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fastaqara alislamu fi qalbi, Uislamu ulitulia katika nafsi yangu. Katika mambo matatu, jambo la tatu ni lifuatalo. Anasema ghalabani la atsh, tukiwa safari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilipatwa na kiu cha maji, natafuta maji ya kunywa siyaoni, wapi maji yapatikana sijui. Faqala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Uqayl, akamwambia is'ad ila jabalin, is'ad ila hadhihi jabal, hebu panda katika mlima huu. Mtume anamwambia Uqayl ibn Abi Talib kwamba panda mlima huu, ukishapanda waqul laha, na uambie huo mlima, in kana fi jawfika alma, wewe mlima wewe, kama ndani yako maji yamo, basi nipate japo kidogo ninywe kiu yangu iondoke. Lianni maa nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapa ninapozungumza na wewe mlima, hapa siko peke yangu, niko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko pembeni, na ndio kaniagiza nije hapa nipande niombe maji kwako mlima. Fantaqat aljabal, mlima ulitamka maneno. Faqala, tukasema ule mlima, ana jabal, mimi ni mlima, allati tahti ahjarun wa ashjarun, mimi ni mlima ambao chini yangu huku mawe yapo, lakini na miti pia ipo, na maji pia yalikuwa yanapatikana chini ya mlima huu, yalikuwa yanapatikana. Lakini kitu kimoja kibaya kabisa, fatubadu min dunillah, kuna watu walikuwa wanakuja hapa kwenye mlima huu wanaabudu huu mlima badala ya Mungu. Falamma nazalat alaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposhusha aya ndani ya Qur'ani inayosema waquduha nnasu walhijara, kuni za kiyama ni watu na mawe. Anasema kuntu abki ila alana, kuanzia aya hiyo iliposhuka siku hiyo mpaka leo ninalia tu. Walmau lati kana fia, na maji yote ambayo yalikuwa chini yangu yabis, yamekauka. Khashyatu min Allahi azza wa jalla, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hii ndio muujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo asije mtu Kashiba uyayo wake na sangara, akajifananisha yeye na Mtume Muhammad, akaona yeye na Mtume sawa sawa tu, baba yao mmoja mama yao mbalimbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni mtume bwana, ni ashraful anbiya, ni mtukufu wa manabii. Zangu Waislamu, sifa za mtume ni nyingi, miujiza ya mtume ni mingi. Nimekwambieni juma aliyopita hapa, kuna watu wamezaliwa wametanguliza makalio wakaitwa makashinde. Sasa wengine wametanguliza miguu, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametanguliza kichwa na mikono. Anasema Sayyid Jaafar al-Barzanji, wa baraza sallallahu alaihi wasallama wadi'an yadayhi ala al-ardi rafi'a ra'sahu ila samai aliya mumian bidhalika rafi'ihi ila sudadihi wa ulahu. Sallu ala Taha. Anatusimulia Sayyidina Jaafar kwamba wabaraza sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa siku ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wada yadaihi ala al-ardi, ameweka mikono yake chini katika ardhi, rafian ra'sahu ila samain aliya, akiinua kichwa chake juu kuangalia heshima na utukufu wa juu aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. So na mtume bana, wewe na mtume namna gani? Zangu Waislamu, katika miezi kama hii tumzungumze sana Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini tumtangaze, tumsifu, tumtangaze na tumsifu. Mungu kamsifu sana, Mwenyezi Mungu kamsifu sana mtume na kazungumza mazazi yake mtume, lakini mtume mwenyewe pia kazungumza mazazi yake. Kama hujui jua leo, mtume mwenyewe pia kayazungumza mazazi yake. Tena anajisifu mtume, anasema ulidtu min nikahi, bwana mimi si mwana haramu, si mwana haramu. Ulidtu min nikahi, nimezaliwa mimi mtume nimetokana na ndoa. Wala ulidtu min sifahi, sikuzaliwa kutokana na uchafu. Kama baba yangu mama yangu alizini katika mimi, nimezaliwa kutokana na ndoa. Mtume anasema hivyo. Min ladu adama ila an waladani abi wa ummi, kuanzia Adamu mpaka baba yangu na mama yangu waliponizaa, mimi ni mtoto wa halali, si mwana haramu. Maneno ya mtume hayo. Maneno ya mtume hayo Muhammad sallallahu anazungumza mtume mazazi yake, anatusimulia yeye ni mtoto wa halali bwana, yeye ni mtoto wa halali, si mwana haramu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza pia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu. Mwenyezi Mungu anazungumza mazazi ya mtume pale aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hapa kuna maulidi hapa shekhe, Hapa kuna maulidi, hapa kuna maulidi. Kwenye aya hii kuna maulidi. Mwenyezi Mungu anazungumzia mazazi ya Mtume, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Muda umekwenda, nimalizie kipande cha mwisho hichi. Anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum. Wataalamu wa lugha anasema idha dakhala qad ala fi'l madin daiman dalla ala tahqiqi wa taqrib. Jaa ni fi'l madi mabni ala al-fatha, kum ni harfu al-khitab mabniun ala sukuni la mahala laha min al-i'rab wal mim alamatu jam'u. Rasul ni fa'il marfu'u wa alamatu raf'ihi ad-dammatu dhahiratu fi akhirih. Laqad ja'akum rasul min ni harfu jar mabniun ala sukuni, anfusi ni ismu majrurun bimin wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu fi akhirih. Wa min jumlatu min jari wal majruru almutaalliqatu bi fi'lin mahdhufi taqdiruhu ulida Muhammad min anfusikum. Mazazi ya Mtume yamesemwa hapa, leo huyaoni, una macho kuangalia Abu Tawfiji haya. Ndugu zangu Waislamu, tumeahidi mwezi wote mpaka ujao hapa Masjid Aqsa tutamtaja sana Mtume Muhammad, tutamweleza sana Mtume, watu wamwelewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa namna gani. Wao wanampinga mpaka Sayyid Jaafar mwanachuoni anasema watabasharat luhushu lmashariq walmagharib wadawabuha albaharia, wao wanapinga. Hata kusema kwa Kiarabu kwamba wamenifikia wageni nyumbani kwangu, hivyo watu wa Kiarabu hujui, unapinga hii. Kusema tu wamefika wageni nyumbani kwangu kwa lugha ya Kiarabu hujui, unapinga hii. Qala Mustafa sallallahu alaihi wasallam ataibu dhanbi kama la dhanba lahu walmusiru ala dhanbi kalmustahzi'u bi rabbih. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi muslimina wal muslimati ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru wal karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya ahbabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, usikum ka'adatina wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla fa innaha ditharu lmuminin wa shi'aru lmuttaqin wa wasiyati llahi fikum ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya ahbabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla fa innaha ditharu lmuminin wa shi'aru lmuttaqin wa sallallahu fikum ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni lakini pia nahusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alikhwatu alaiza, ndugu zangu Waislamu, muda umekwenda sana, lakini malizie kwa hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ma qa'ada qaumun, Mtume anasema ma qa'ada qaumun maqaida, hawawezi kukaa watu pamoja hivyo wakaa, walam yusalluna ala nabii, yani wakaa pamoja watu halafu wakaacha kumtakia rehma Mtume Muhammad, maneno yake hayo, illa kanat alaihim khasaratu yawm alqiyama, isipokuwa watu hao watakaokaa pamoja Wanazungumza upumbavu na ujinga wao, wakaacha kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatangaza Mtume, watu hao siku ya Kiyama watakuwa na hasara, siku ya Kiyama watakuwa na hasara. Yaani wanapiga tu mazungumzo, mara Manchester, mara sio wanacheza bao, mara sio natakata, mara nakula nyumba, kila sembe huwezi kumaliza, unakula nyumba si uongo. Wakaacha kumtakia rehema Mtume, wakazungumza haya. Mtume atangaza kwamba watu hawa siku ya Kiyama watakuwa na hasara. Ya Muislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim
Wa sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa amirul mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amirul mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa amirul mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat wa ya qadil hajat wa ya kafil muhimmat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna an-nazara ila liqa'i wajhika al-karim bi rahmatika ya khayra man du'iya walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.